Hali gani mpenzi mtazamaji unayetutazama katika chaneli yetu nzuri kabisa Minong'ono TV. Leo kutakuwa na fainali nzuri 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 kabisa ya moto moto, fainali ambayo itahusisha michezo mingi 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 mingi. Naomba nikwambie kwamba ulikuwa uko na mtangazaji wako Foibe Hamisi. Niko na
Thomas Evaristi na kukaribisha mtazamaji katika Interclass ya mwaka 2021 hapa katika shule yetu pendwa ya Nkinga Sekondari. Karibu sana, michezo ni mingi na kwa wakati huu naona riadha, wanariadha naona ndo wanaona wamemalizia malizia. Kuna michezo mingine ambayo inafuata, usikae mbali mtazamaji.
Shika nini?
Mmoja. Michezo inaendelea hapa Nkinga Sekondari Interclass 2021. Tumeona kwamba mbio zilizopita ni mita 1500 na mshindi ni huyu hapa mbele yangu. Bro, unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi?
Rajabu Michael, nasoma kidato cha form 1.
Unajifikiaje kuwa mshindi wa kwanza? Unajisikiaje?
Kitu cha kwanza namshukuru Mungu wanipa nguvu zote ili niweze nimeshinda. Kwa hiyo nitajitahidi niendelee na mazoezi.
Na je, unawahamasishaje wanafunzi wengine kushiriki mchezo wa riadha?
Kitu cha kwanza wafanye tu mazoezi ili waweze kushinda na wenyewe kama mimi nilivyoshinda.
Naam, asante.
Asante.
Huyu alikuwa ni mshindi wa mbio hizi za 1500 mita. Naona sasa hivi ni wasichana mita 1500. Tuendelee kuwa pamoja. Hii ni Minong'ono TV na mtangazaji wako ni Thomas Evaristi, niko na mwenzangu.
Foibe Hamisi, endelea kutazama michezo mbalimbali inayoendelea kufanyika hapa Nkinga Sekondari. Asante. Unaendelea kutazama channel yetu nzuri kabisa ya Minong'ono TV. Hapo tuko na mita 1500 na mwana hapa dada akashinda. Dada unaitwa nani?
Christina Mateo.
Sina Mateo. Naona amekimbia sana. Umejisikiaje kuwa mshindi katika mbio za leo?
Najisikia raha.
Usikia raha. Nani ambaye alikuwa anakushinda shinda nini hapo? Nani ambaye Umjui eti?
Mimi simjui.
Unawashauri nini wengine ambao labda wameshindwa au ambao hawajashika? Unawashauri nini?
Nawashauri na wenyewe wajiendeleze na mashindano.
Wajiendeleze. Aya, asante na hongera sana kwa kuwa mshindi bora katika wasichana mbio 1500. Naona hapa kuna mwalimu, hebu tujaribu kumuuliza kidogo amenifika vipi kuhusu michezo ya mbio. Shikamoo mwalimu.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Nimeona hapo na wewe ulikuwepo katika wanafunzi walivyokuwa wanakimbia. Je, ulinufaika vipi na wale wanafunzi na wewe kutokana na wanafunzi walivyokuwa wanakimbia, na wewe ulijivunia vipi kwa sababu ni wanafunzi wako?
Ya, tunafurahia kwa sababu michezo inajenga afya za wanafunzi, michezo inaimarisha akili. Kwa tunafurahi tunavyoona wanafunzi wanakimbia na wanashiriki kwenye michezo mingine kama ambavyo wote tumejionea.
Asante. Je, unawashauri nini wanafunzi wengine ambao kwa leo wameshindwa? Unawashauri vipi mwalimu?
Na washauri wajitahidi sidhani kama kuna mtu ambaye hawezi kushiriki mchezo wowote. Kila mtu anaweza akashiriki kwenye mchezo, kwa hivyo michezo ni afya. Hapa shuleni hatuna mtu ambaye hawezi kabisa kushiriki chochote. Kwa hiyo wakati mwingine wajitahidi na wao waweze kushiriki kwenye mchezo walau wowote ule.
Na wewe mwalimu, mchezo gani unashiriki?
Mimi nashiriki michezo mingi, karibuni yote.
Nafikiri muda si mrefu mtaniona nikikimbia na nadhani mimi ndio mwalimu nakimbia kuliko walimu wote. Mtaniona nikishiriki kwenye futiboli, netiboli, lakini pia kuvuta kamba. Mtaniona nikivuta kamba. Yaani mimi peke yangu naweza kuvuta kamba na wanafunzi hata 20.
Na nguvu mwalimu, ongera, una nguvu sana.
Muda si mrefu mtaniona ya.
Vipi wewe kuruka huku kuruka?
Kuruka huku hapana. Michezo hiyo niliyoitaja tu.
Naanza na wavulana. Mwalimu utakuwa unaita moja moja. Naomba tuachie nafasi hapo. Hey. Achia nafasi.
Anaweza karuka kaenda mbele. Hebu sogeni nyuma kidogo. Shida. Kanyaga. Kanyaga acha.
David Tubare. David Tubare.
Mpenzi ndugu mtazamaji wa Minong'ono TV, michezo iliyokuwa imepita ni kuruka chini na juu. Sasa nataka nipate wasaa wa kumpata mwalimu Devi ambaye pia aliweza kushiriki katika michezo. Kamera kidogo. Mwalimu, umeshiriki michezo ya kuruka juu na chini. Umekuwa wapi katika kuruka?
Kukwama gravitational force. Unajua ile force bana, unajua kilo 88 ninazo, kwa hiyo kidogo ni changamoto, ila nikipiga mazoezi zaidi na uwezo wa kuruka.
Yeah. Mwalimu, umeruka na wanafunzi wote wamekutazama. Kwa hiyo umekuwa ni mfano wa kuigwa. Unawahamasishaje walimu wengine waweze kuruka kama mwalimu Ben?
Hamasa yangu mimi kwa walimu wengine ni kwamba yani mazoezi ni jambo la msingi sana. Tena Kwa sisi ambao kidogo na umri unaenda, ukifanya mazoezi kidogo hata corona inaondoka. Kwa hiyo mazoezi tu.
Nipende kushukuru. Asante sana mwalimu. Alikuwa ni mwalimu Devi pia. Nipate tena wasaa wa kuhojiana na mwalimu Anu Joseph. Mwalimu, umeshiriki michezo ya kuruka chini na juu. Tumeona kwamba umekwama kidogo kuruka. Shida ni nini?
Hapana, nahisi ni mazoezi.
Ni mazoezi. Unawashauri nini walimu wengine waweze kuruka chini na juu?
Na washauri tu wafanye mazoezi kama kina Mwalimu Mbugi wafanye mazoezi, wanaweza.
Asante sana. Alikuwa ni mwalimu Joseph Anu wa Nkinga Sekondari. Tumeweza kumhoji maswali mawili matatu. Sasa mchezo unaofuata nadhani ni netball, serikali ya wanafunzi pamoja na staff.
Mwalimu, pole sana.
Nashukuru sana.
Naona umepiga kazi kazi kweli kweli.
Nashukuru Mungu kwa kweli tumepiga kazi nzuri na tuliahidi ushindi, tumefanya vizuri.
Kwa hiyo wanafunzi wategemea nini kutoka kwenu kwa walimu?
Kama tulivyosema siku zote walimu ni walimu, wanafundisha watoto.
Master ni master.
Hatuwezi kukubali kufungwa na watoto wadogo. Hawa tunawafundisha namna ya kucheza. Nafikiri mmejionea wenyewe.
Kweli mwalimu umepiga kazi, pole pole sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwa hiyo unashiriki mchezo mmoja tu, kuna mingine?
Kuna mchezo mwingine utakuwepo wa football wa vulana. Tutacheza hapa uwanjani tena na tuna hakika tutawafunga, lakini pia kuna kuzunguka na viti na michezo mingine itaendelea.
Kwa hiyo mwalimu naona shiriki.
Mimi nitashiriki. Kuna mbio mita 100 mtaniona nitashinda.
Mwalimu. Sasa mwalimu unafikiaje kwa mfano wewe na wewe ukashindwa nini? Utajisikiaje mwanafunzi wako anakuona?
Ndio kwa nini unifikiria hivyo? Mimi nashinda, mimi ni mshindi siku zote. Ndio maana nikateuliwa kuwa mwalimu wa michezo. Niko vizuri.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona ni mwalimu wa michezo anaitwa Sabeni. Kwa endelea kuwa nasi kututazama, michezo bado inaendelea. Kaa hapo hapo tukuletee michezo.
Kwa majina yangu naitwa Meshak. Sasa naenda kumhoji kiranja wa shule ya sekondari Nkinga, kiranja wa michezo. Habari zako?
Safi za kwako.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Pendo Paul Kuhenga, ni kiongozi wa michezo wa Nkinga Secondary School.
Nimeona mlikuwa na mchezo kule, mchezo wa netball. Mmeonaje mchezo?
Kwa kweli of course mchezo ulikuwa ni mzuri, upande mwingine mzuri, upande mwingine mbaya.
Labda unaweza kupa matokeo watu wakajua ametokaje.
Kwa kweli matokeo mimi nikaga uwanjani waga sihesabu. Kwa sababu nikiwaga uwanjani sihesabugi magoli na nimetoka sijaulizia magoli tumetokaje.
Kwa uwanjani waga uhesabu. Sawa. Kwanza nimeona walimu walikuwa wanacheza sana, walikuwa wanacheza vizuri na nyinyi pia mlikuwa mnacheza vizuri. Kwa hiyo kama wewe umeonaje walimu, yani walimu wamechezaje?
Mimi of course na kwa upande wangu napenda kuwapongeza walimu, wamejitahidi kweli, wameonyesha juhudi yao. Na pia wana mazoezi mazuri sana. Kwa kweli wamenifurahisha walivyocheza, japokuwa kulikuwa na uonevu kidogo, lakini wamejitahidi sana.
Sawa, hebu ngoja tuongee na huyu hapa kiranja wa michezo wa kiume. Za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema tu, unaweza kujitambulisha unaitwa nani?
Majina Lameck Michael, ni kiongozi wa michezo Nkinga Sekondari.
Nimeona hujaingia uwanjani, kwa sababu gani labda hujaingia uwanjani?
Mimi uwanjani sijaingia kwa sababu kuna siku ya mechi nilikuwa nacheza na form 3, nilipata majeraha kidogo hapo kwenye nyonga nikaumia. Ndio maana sikuhudhuria mechi.
Sawa, pole pole pole.
Sana sana.
Umeionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri, lakini mechi ilikuwa safi, game ilikuwa nzuri. Lakini nisema tu sisi performance ile ya kucheza wachezaji wangu hawakujipanga vizuri. Ndio
Naona uko na first aid kit, uko na mpira hapa.
Ndio hivyo, ndio maisha yangu haya, ndio yani siwezi kuachana na mpira mimi.
Sawa, asante sana.
Nashukuru.
Hapo tulipotoka kuongea na viranja wa michezo wa shule ya sekondari Nkinga.